Wa Mungu kwenye maisha yao. Walikuwa ni wafalme. Haleluya. Unamjua mfalme? Bwana Yesu apewe sana. Alikuwepo mfalme mmoja alikuwa anaitwa Farao. Haleluya. Farao alikataa msaada wa Mungu. Kila mwanadamu aliye hai ana changamoto yake, ana majaribu yake, ana matatizo yake. Haleluya. Wewe matatizo yako unapeleka wapi? Changamoto zako unapeleka wapi? Walio wengi wameamini ushirikina kuliko kumwamini Mungu. Nataka nikwambie, Mungu ana nguvu kuliko ushirikina, ana nguvu kuliko waganga wa kienyeji, ana nguvu kuliko wachawi, ana nguvu kuliko wanaofuga majini. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio maana neno la Bwana inasema mtakeni Bwana pamoja na nguvu zake. Haleluya. Ukiokoka haijalishi una vita namna gani. Mimi ninachompendea Mungu, Mungu yuko juu ya vyote. Haleluya. Nguvu ya Mungu iko juu ya vyote. Iko juu ya waganga wa kienyeji, iko juu ya mapepo, iko juu ya shetani mwenyewe, iko juu ya wachawi. Nataka nikwambie, unapokuja kwa Bwana ondoa mashaka na wasiwasi. Haleluya. Kuna mwingine anaweza kaokoka akawa anatoa tu dawa, kipindi kile hajaokoka anatoa tu dawa alitopewa na mganga kienyeji. Anajiuliza, hivi tu dawa nikituchoma moto nitakuwa salama? Mimi nataka nikwambie leo utakuwa salama. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kwanza tu dawa ni kama uchafu. Haleluya. Sika nikwambie, waganga hawasaidii kitu. Mimi mwenyewe nishai kwenda kwa mganga zamani hizo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Alinipa dawa, zilikuwepo zile lambo nyeusi. Wangapi mnazikumbuka? Haleluya. Ile lambo nyeusi nilikuwa nina nusu. Yaani kaka mfuko ka lambo keusi ni nusu ya dawa za kienyeji. Kuna nyeusi, kuna nyekundu, kuna ya kuchoma, kuna ya kujifukiza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini ninachoma, mambo yangu bado ni mabaya, hali yangu bado ni mbaya, sio ni badiliko. Nikajiuliza, hivi mbona kipindi situmia haya madawa nilikuwa naona angalau angalau, lakini nimeshika naona hali yangu ni mbaya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nikapata muujiza wa kwenda Dar es Salaam. Sasa nikajiuliza, hivi hizi dawa hizi, hii nusu ya lambo hii, bosi wangu akiiona ndani sataniita mchawi? Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Atasema nakaa na mchawi. Nikazichukua mimi mwenyewe bila kuhubiriwa na mtu wala kushuhudiwa na mtu. Nikaenda kwenye dampo nikazitupa zote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nikabakiza kadaka moja kamvuto, kasema haka nikamvuto ka biashara. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kuna kijana nilikuwa nakaa naye, nikamwachia vyombo kila kitu, mimi nikaenda huko na kale kadawa. Nilivyoenda kule Dar es Salaam, kuna mtu nilikuwa naishi naye akaniambia hivi, bora uende mbinguni Yesu ukute hayupo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuliko kwenda ukamkuta uliishi maisha maovu ya kumchukiza Mungu ukamkuta. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nikajiuliza, inafaa nini kumtumikia shetani wakati Mungu yupo? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nikajisalimisha mwenyewe nikaenda kanisani. Nimeendelea, nimeenda, nimeenda, lakini baadaye nikasema, lakini na haka kadawa kamvuto inatakiwa nikatupe, Yesu atawale maisha yangu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na wewe inawezekana ukawa unaenda kanisani lakini kadaka mvuto unako. Haleluya. Haukailizi unakoleta hapa tuvichome moto. Yesu atawale maisha yako sawa sawa kama inavyotakiwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nampenda Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo huyu Farao alivyokataa kuwa na Mungu alifia kwenye bahari ya Shamu. Unajua unapomkataa Mungu, shetani kuna vitu anaweka kwenye maisha yako. Kuna watu hizi nyumba zina siri. Kuna watu wana mateso. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wamama mjipigie makofi pamoja na mabinti. Haleluya. Mimi huwa nasemaga wababa Mungu awasaidie sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wababa wako bize na kazi, bize na mipira. Ukienda kwenye kumbi zile za mipira, Wababa wamejaa. Na ndio maana wanakufa mapema. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wewe fanya research. Haleluya. Ufanye nini? Wanaokufa sana ni wakina nani? Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa sababu wamemuacha nani? Bwana, na yeye Bwana amewaacha. Haleluya. Na hao kwenye kulaumu wanajitahidi sana. Haitaki mwanamke ahubiri. Haleluya. Mizo lawama anazipata. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa wewe hutaki mwanamke ahubiri, uko kwenye mipira huko. Haleluya. Wamama tuko nao wapi kanisani? Kwa nini wasihubiri? Haleluya. Biblia inasema Bwana atatumia hadi mawe. Haleluya. Haleluya. Kwa wababa kama wamemkataa Mungu, acha wamama wahubiri Injili, acha wamama watumie, acha wamama walijenge kanisa. Haleluya. Acha wamama wabarikiwe. Sema amina. Haleluya. Na sasa hivi wamama wapo, wamama wana hela. Ndio nakwambia wewe mama hapo usikae kishamba kishamba. Haleluya, tafuta hela. Acha kukaa nyumbani useme eti baba nitunze. Haleluya. Kuna mama mwingine akishaolewa anasema hapa tayari hamna kufanya kazi, wewe unakaa ndani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Asubuhi hadi jioni huko ndani. Nakwambia mwana wa Mungu, funguka akili. Fanya kazi na ukipata hela usimdharau mume wako. Sababu kuna mama mwingine akipata hela hashikiki. Kiburi, kichwa kinakuwa juu sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Wamama wanaojitambua hata kama ana fedha anamheshimu mume wake. Sasa nataka nikwambie, kama unataka ufanikiwe, jambo la kwanza kuwa mtii. Haleluya. Si unapata ile inakuendesha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kuna wengine Mungu anashindwa kuwainua kwa sababu anakujua tabia ulionayo. Anajua akikuinua kanisani utakuwa adimu. Akikuinua kwenye maombi tutakukosa. Haleluya. Kuna vitabia vingine vinaweza kuzuia baraka zako. Tabia ya kwanza ni kiburi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni nini? Kiburi. Sasa unaleta kiburi hadi kwa mchungaji wako. Mchungaji anakutuma. Ah, staki. Hiyo ni laana hiyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuwa mnyenyekevu, sema amen. Kama unataka kubarikiwa, kuwa mnyenyekevu. Hata kama una fedha, nyenyekea, endelea kujishusha, na yeye Bwana atakukweza, na yeye Bwana atakuinua, kwa sababu Bwana anashusha wenye viburi. Haleluya. Lakini wale wanaojishusha wananyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Biblia inasema Bwana atawakweza na kuwainua. Watu watabaki wanashangaa. Haleluya, haleluya. Ah, nampenda Yesu Kristo aliye hai. Ukijishusha yeye anakuinua. Watu wakikushusha yeye anakuinua. Watu wakikudharau yeye anakuheshimisha. Mungu anatumia vidhaifu. Unajua Mungu tunayemtumikia ni mbabe. Haleluya. Ni nani? Ni mbabe. Yaani yeye Mungu anataka ajitukuze yeye. Haleluya. Ukitaka kujua Mungu ni mbabe, anamtuma Musa kwa Farao. Haleluya. Afu Musa hata shuleni hajaenda. Haleluya. Hata hela hana. Anakaa kwa mtu, anakula kwa mtu, anachunga kondoo, lakini anamtokea kule, anamwambia Musa, nataka nikutume kwa Farao, nikufanye kuwa Mungu kwa Farao. Kwa nataka nikwambie, haijalishi mazingira yanasemaje. Haleluya. Haijalishi hauna fedha, haijalishi una maisha magumu, haijalishi watu wamekudharau, haijalishi watu wamekucheka, lakini kama Bwana amekuchagua, Bwana anatumia vile watu walivyovidharau, vile ambavyo havina kitu chochote, vile vinyonge ambavyo watu wanavicheka. Sasa nataka nikwambie, na si ndio maana Mungu anatuita wale tulio na maisha ya kawaida ya chini, ili tusije tukajivuna. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kanisa la Kristo. Ndio maana kanisa la kweli linaanzia kinyonge. Haleluya. Linaanzia kinyonge. Mchungaji anapoanza huduma anaanza yeye na mama mchungaji, wako wawili wako kinyonge, pengine unaabudia nje. Sio kwamba Mungu ameshindwa kuwapa fedha, lakini Mungu anatengeneza ushuhuda ili hata Mungu akiwainua waseme tulianza hivi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Huyo ndiye Mungu ambaye tunamtumikia. Haleluya. Na Mungu ana fedha, na Mungu ana watu, sema amina.
Kwa Farao alivyokataa msaada wa Mungu alikufa. Haleluya. Mwingine aliyekufa ni Herode. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Herode naye alikufa kwa sababu alikataa msaada wa Mungu. Watu unatakiwa umshirikishe Mungu matatizo yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Umshirikishe Mungu nini? Walio wengi wanashirikisha waganga wa kienyeji. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mchawi akija kwa mganga wa kienyeji. Mtu mmoja tusomee kitabu cha Nabii Isaya sura ya 38 mstari wa kwanza hadi wa 3. Nabii Isaya, mtu mmoja tusomee mstari wa kwanza hadi wa 3. Ndio. Biblia inasema siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hali ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amos akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi, mimi nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu, na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Tukiishia hapo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hezekia alikuwa ni mfalme. Biblia inasema aliugua hadi hali ya kufanya nini? Ya kufa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Yaani ameugua hadi hali ya kufanyaje? Ya kufa. Biblia inasema Mungu akamtuma nabii Isaya. Yaani wewe unaumwa, alafu Mungu anamtuma hata mchungaji. Haleluya. Anakuambia tengeneza mambo ya nyumba yako. Mungu ameniambia hakika hautapona, utakufa. Pangekuwa wewe ni wewe leo ungeanza kumlani mchungaji. Kwa jina la Yesu sifi utakufa mwenyewe. Haleluya. Nakataa roho ya mauti. Haleluya. Nabii Isaya alivyopelekewa ujumbe, Hezekia alivyopelekewa ujumbe kwamba hatapona atakufa, Biblia inasema hakumjibu chochote nabii Isaya. Haleluya. Aliugeuza uso wake akageukia ukutani, akaanza kumlilia Bwana, akaanza kumkumbusha Bwana sadaka alizozitoa, akaanza kumwambia Bwana, nimekuwa mkamilifu mbele zako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Pengine watu wanaweza wakakuinukia. Watu wanapokuinukia, usiangalie wale ambao wanakuinukia, muangalie Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio maana hata si wachungaji, saa nyingine watu wanaweza wakaliinukia kanisa, wakalisema kanisa vibaya. Hatuna muda wa kushughulika nao. Tuna muda wa kupiga magoti na kumwomba Bwana na kumuita Bwana na kumlilia Bwana na kumwambia Bwana, angalia kanisa lako. Haleluya. Ndipo Bwana atatokea, atasikia maombi yako. Sema amina. Haleluya. Usiwe na muda wa kwanza kushindana nao, kujibizana nao maneno.
Wamesema hivi na wewe unasema. Wanaposema wao, wewe unyamaze, umwendee Bwana. Haleluya. Usio na muda wa kusema nao au kuzungumza nao, kuwa na muda wa kumpigia Bwana magoti. Haleluya. Wale wa Mungu hawana muda wa kuanza kujibishana na mtu. Utasema maneno yote, utalisema kanisa vibaya, mchungaji hana muda wa kusema na wewe, lakini yeye ana muda wa kwenda mbele za Bwana. Akienda mbele za Bwana, Mungu wake anayemtumikia hata nyamaza. Haleluya. Ndio maana Herode, haleluya, alimuinda Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana, ili amuue. Yesu kipindi hicho alikuwa ni mtoto mdogo, hawezi kupigana na Herode. Haleluya. Mungu anamtuma malaika, anamwambia Yusufu, mkimbize mwanao Misri. Herode anatafuta roho yake ili amuue. Haleluya. Haleluya. Yesu akakimbiziwa Misri, halafu malaika wa Bwana akabaki anapigana, anapigana na Herode. Na wewe unaweza akawepo Herode katika ulimwengu wa roho aliyekutesa, haleluya, aliyekamata uchumi, aliyekamata ndoa, anayetesa kanisa kwenye ulimwengu wa roho. Inatakiwa wewe unyamaze, halafu Bwana akupiganie. Akisha kupigania, Bwana atakwambia, mwanangu, nimeisha kupigania, vita yako imeisha. Utaanza kuona watu wanaanza kuokoka, wanakuja kanisani. Sema amina. Kama ulikuwa umetuma magonjwa, magonjwa yataanza kuondoka. Kama uchumi ulikuwa umefungwa, Mungu akimpiga Herode, uchumi wako utafunguliwa. Kuna maherode wamekaa kwenye ndoa yako, wamekaa kwenye uchumi wako, wamekaa kwenye biashara yako. Kuwa na muda wa kumwomba Bwana, kuwa na muda wa kumwita Bwana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. So unakuwa na vita, unakuwa mnyonge, unasema ni siri yangu, simwambii mtu yoyote. Tupo watumishi wa Bwana. Haleluya. Unaweza kuwa una vita kubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna watu ambao wana vita, lakini nampenda Mungu wangu aliye hai. Haleluya. Kijikabidhi kwa Bwana, anakupigania. Haijalishi vita yako ina ukubwa gani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna mwingine anaweza kuwa na changamoto kubwa, ana vita kubwa, imefikia hatua hadi amekata tamaa. Haleluya. Yuko Yesu Kristo aliye hai, yeye hajawahi kukata tamaa. Haleluya. Na katika ule mchezo wa vita yeye hajawahi kushindwa. Nami nakwambia, kama uko hapa, kama umefungwa, wamekutupia magonjwa ya kichawi, anza kuwa na imani kwamba leo ninatoka nimefunguliwa. Haleluya. Anza wewe kuamini. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mimi nawapenda watu wenye imani. Kuna watu ambao wana imani. Haleluya. Imani ndio ambayo inaleta majibu na matokeo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kuna watu ambao wana imani. Haleluya. Na kanuni ya Mungu ilivyo, ukiamini utafunguliwa. Haleluya. Lazaro alikuwa amekufa. Martha akamwendea Yesu. Anamwendea Yesu analia. Yesu anamwambia Martha, hakika Lazaro atafufuka. Martha akawa na mashaka mashaka vile. Anasema inawezekana kweli? Yuko kaburini siku 4. Yesu akamwambia, mimi ndiye ufufuo na uzima, ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Haleluya. Kuna wewe ukiamini utayaona matendo makubwa ya Bwana kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Sisi tumeingia kwa Yesu wazima wazima. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Ngoja tu nikupe ushuhuda mmoja. Lengo la shuhuda tunajengana kiimani. Haleluya. Kwa sababu kuna wengine imani zao ni dhaifu. Haleluya. Na Tanzania imani zao wengi wameamini ushirikina. Haleluya. Lakini hawajamwamini Mungu. Haleluya. Nataka nikutangazie, yuko Mungu ambaye ana nguvu kuliko ushirikina. Haleluya. Kwanza ana nguvu kuliko waganga wa kienyeji, ana nguvu kuliko wachawi, Na ana nguvu kuliko ushirikina wote. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa kuna mtu mmoja hawahi kunitafuta. Haleluya. Na mimi mchungaji na kuhubiri nimepitia mateso. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nimepitia nini? Mateso. Nimepitia changamoto. Akaniambia mchungaji na majaribu, nikamtia moyo, nikamwambia hata mimi nimepitia majaribu. Akaniambia hapana mchungaji, mimi majaribu yangu ni ya aibu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nilipokuwa nikifanya naye maombi, haleluya, yule mtu alikuwa amefungwa, yani nikiongea naye hadi mimi nywele zinasisimuka. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani pepo zimekaa pale na mashetani. Nilipokuwa nikiongea naye, zikaanza pepo kwanza za Kigoma, zikasema sisi tuko Kigoma, ndugu zake wametoa milioni 2, huyu mama ana nyota kali sana, wametoa milioni 2, tuchukue nyota yake. Naendelea, zingine zikasema hivi, mimi ni mkuu wa wachawi, niko Sumbawanga, nimepewa kazi ya kuua huyu mama. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hayo ni mashetani anasema. Haleluya. Nikasema tunatafuta kuombea leo, sasa nimepatikana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Zingine zikasema mimi ni fulani, ametoa 200,000 ili wamuue. Haleluya. Unajua kuna baadhi ya wamama ni wachawi, anaingia kwenye ndoa ya mtu, unajua wake wa pili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wengine anaenda kwa mganga wa kienyeji anasema nataka nimuue huyu mama. Kwa hiyo alikuwepo mke wa pili amejiongeza pale, akaenda kwa mganga wa kienyeji ili amuue. Haleluya. Haleluya. Sasa hayo yote yamesema, na mimi nikatoa jibu moja tu, nikasema hamtaweza. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hamtafanya nini? Hamtaweza. Hata kama mmetoa vitisho, mimi ninasema hamtaweza, wala hata kufa, hata kuwa kitu chochote, bali ataishi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na yule mama alikuwa na imani. Tukaingia maombi ya siku 14 hapo tunaomba. Siku moja pepo zikasema, wewe una imani chafu, unajifanya kumfuatilia fuatilia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio maana unapokuja kanisani, pengine kama una pepo zinachukia. Yaani unashangaa unalichukia kanisa. Haleluya. Unajua ni swala la kawaida, au unashangaa hii kanisa wanalisema vibaya, au mchungaji wanamsema vibaya. Hapana, jua kuna pepo ndiye ambaye anamsema mchungaji vibaya. Kuna roho ndiye inayomsema mchungaji vibaya, kwa sababu ile roho inajua ukija hapa utafunguliwa, itaondolewa. Kwa lazima ianze kujihami mapema mapema. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Huwa shetani huwa yeye anajihami. Usione hata watu hawaji kanisani, sio kwamba hawana matatizo. Matatizo wanayo, magonjwa wanayo, lakini shetani amewazuia kuja wapi? Kanisani. Kwa sababu shetani, unajua kanisani ndipo mahala ambapo kuna uzima. Haleluya. Kuna nini? Kuna uzima. Kama alikuwa amepanga ufe, ukija kanisani hapa hautakufa bali utaishi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Pole mama tulivyoenda na maombi, baadaye akafunguliwa. Haleluya. Yule mke mwenza Yesu akamuondoa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Tuliomba maombi ya maamuzi magumu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tuliomba maombi ya kufukuza mke mwenza. Kwa kuna pengine mke mwenza akija, wewe ingia tu kwenye maombi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, kanisa la Kristo. Ingawa kuna baadhi ya wamama wenyewe ndio chanzo cha mke. Unashangaa mume wako akikugusa na kula vipepsi vya kutosha, niachie. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana kuna mwambia karibu mume wa pili, karibu mke wa pili, leta mke wa pili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Mlango kuna baadhi ya wanawake wanaufungulia wao. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna sehemu moja tuenda kusuluhisha. Mke na mume wanaishi nyumba moja, lakini miezi 4 kila mtu ana chumba chake. Sasa yule mwanaume alichokifanya, akaenda akachukua kama mwanamke nje, akalala nako kitandani, akajipiga na picha.
Yule mke akaona kaanza kulia. Bwana Yesu apewe sana. Nilipokuwa niko pale nikaanza kuzungumza, nikasema mimi mwanamume akaja ananiambia chochote. Haleluya. Ila mimi nikasema hivi, lakini na nyewe wanawake mnakuwa chanzo cha kuleta mke wa pili. Nikaanza kwa mfano, unakuta wewe ni mwanamke kabisa umeolewa, mume wako akikugusa unamwambia usiniguse. Niliposema hivyo, mume wako akasema kazia hapo hapo. Bwana Yesu apewe sana. Haleluya. Kazia wapi? Hapo hapo. Sisi hapa tuna miezi 4, huyu analala sehemu yake na mimi nalala sehemu yangu. Bwana Yesu apewe sana. Ikabidi tuanze kufanya nini? Kuwapatanisha. Haleluya. Ukiwa umeolewa haitakiwi hata unajua ugomvi wanasema hata glasi zinafanya nini? Zinagongana. Kwa hiyo glasi zikigongana bado ukiziweka sawa zinakaribiana. Haleluya. Sasa nyie mmekorofishana, unaona kwanza siku ya kwanza, siku ya pili. Kwanza unavyoendelea kununa ndivyo unaendelea kupata tabu sana. Bwana Yesu apewe sana. Haleluya. Unaenda kupata nini? Unajua hakuna kitu kigumu unalibebelea li mtu. Haleluya. Kwenye moyo kuanzia asubuhi hadi jioni unabebelea li mtu tu. Niko kwenye moyo tu, na huyo ni li mtu lenyewe ndio limeo lako hilo unalibebelea. Bwana Yesu apewe sana. Akikusalimia sijui huko Kikuria mnasalimianaje za asubuhi? Anakusalimia unaangalia pembeni. Bwana Yesu apewe sana. Au unafanya Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ni mume wako huyo, utapata tabu sana, utaumia sana. Achilia. Haleluya. Samehe na usahau. Haleluya. Bwana Yesu apewe sana. Ukikaa na vitu kwenye moyo unakuwa unaongeza mizigo ambayo haina maana wala haina faida. Bwana Yesu apewe sana. Haleluya. Haleluya kanisa la Kristo. Kwa hiyo Ezekieli alipoenda mbele za Bwana, Mungu akamtuma nabii Isaya akamwambia, hakika hautakufa, nimekuongezea miaka mingine 15 ya kuishi. Bwana Yesu apewe sana. Kwa unapopitia changamoto, unapopitia jaribu, ukamlilia Bwana, ukashuka mbele za Bwana, Mungu atakutokea. Haleluya. Kama ulikuwa ni mgonjwa, atakuponya. Kama uchumi wako ulikuwa umefungwa, utafunguliwa. Kama wachawi walikuwa wanakutesa, yeye atawaondoa. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yeremia sura 17 mstari wa 5 hadi wa 6. Mstari wa 5 hadi wa 16. Sura ya 17 mstari wa 5 hadi wa 6. Ndiyo. Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hata una yatakapotokea mema. Atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Biblia inasema amelaaniwa mwanadamu ambaye moyoni mwake amemwacha nani? Lakini amemtegemea mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna watu msaada wao uko kwa ndugu. Haleluya. Uko kwa nani? Tegemeo lao kubwa liko kwa ndugu, sio kwa Mungu. Tegemeo lao liko kwa waganga wa kienyeji, sio kwa Mungu. Liko kwa wachawi, sio kwa Mungu. Sikia nikwambie, kuna baadhi ya watu wanategemea wachawi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umemvuruga, anaenda kwa mchawi, ninaomba unirogee mama fulani, amenifanyia hivi. Haleluya. Tegemeo lake liko pale.
Lakini Biblia inasema amelaaniwa mtu wa namna hiyo. Hili neno alilizungumza Nabii Yeremia. Haleluya. Na hili neno lilipotoka, Nabii Yeremia hakusema tu. Nabii Yeremia cha kwanza alikuwa ni nabii wa kimataifa. Haleluya. Alikuwa anajuana na rais, anajuana na mawaziri, anajuana na madiwani, anajuana na watu wakubwa wa nchi. Haleluya. Lakini mambo yakabadilika, akatoa unabii ambao uko kinyume chao. Haleluya. Watu wakamuinukia, wale wale aliokuwa na waamini, wale wale aliokuwa na wategemea, wakamgeukia, wakamshtaki, wakasema huyu mtu tunataka afe kwa sababu anavunja mioyo ya wanajeshi. Haleluya. Haleluya. Akakamatwa, wakamweka kwenye uwanda. Siku akawa anapewa mkate huu mmoja kuanzia asubuhi hadi jioni. Wakaona isitoshe, wakamkamata, wakaenda kumtupia kwenye nanili kisima. Haleluya. Ambacho ndani yake kina matope, wakamtupia mle, lengo lao ili afe, wammalize kabisa. Haleluya. Sasa alikuwa na watu wakubwa, alikuwa na ndugu, alikuwa na marafiki. Saa ya changamoto yake haikuonekana. Mwambie jirani yako ukiwa na matatizo, mwambie jirani yako ukiwa na matatizo, nisipokusaidia usinilaumu wala usinichukie, ndio kawaida yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ndio kawaida ya mwanadamu. Ukitaka kujua una marafiki wangapi, pata tatizo. Utamwambia tatizo lako na yeye atakwambia la kwake. Afu akikurumia sana kwambia Mungu akutie nguvu. Bwana Yesu apewe sana. Haleluya. Mungu afanye nini? Akutie nguvu. Usianze kulaumu kanisani, wazee wa kanisa wanioni, mchungaji hanioni. Sika nataka nikwambie, mchungaji hajakuokoa wala mzee wa kanisa hajakuokoa. Aliyekuokoa ni Yesu Kristo aliye hai. Inatakiwa umlilie yeye, umgeukie yeye, umwangalie yeye. Acha kuangalia wanadamu. Haleluya. Mwanadamu, najua tunawashirika leo ajabu. Akiugua mchungaji asipenda kumsalimia anasema mimi kanisani siendi. Kwa nini mchungaji hajaja kunisalimia? Haleluya. Au mtoto wa mchungaji akiolewa bila harusi, mimi kanisani siendi kwa sababu mtoto wa mchungaji ameolewa hivyo hivyo. Au mzee wa kanisa akianguka kwenye dhambi, mzee wa kanisa ameanguka kwenye dhambi, lile kanisa mimi naacha kusali. Nakwambia wewe. Haleluya. Inabidi akakuchunguza hospitalini kama zinafanya kazi. Bwana Yesu apewe sana. Kwani mzee wa kanisa amekuokoa? Haleluya. Mtoto wa mchungaji amekuokoa. Mchungaji amekuokoa. Nataka nikwambie, mtu yeyote anapoanguka, wewe songa mbele. Haleluya. Imani za kitoto kitoto ziondoke ndani yako. Uwe mtu ambaye unajitambua, uwe mtu ambaye unajielewa. Sema amina. Haleluya. Aliyeanguka acha anguke, wewe songa mbele. Wewe unahangaika naye wa nini? Haleluya. Haujasoma habari za wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri? Haleluya. Kuna wengine walikuwa wanamwambia Musa, umetutoa kule tulikula vizuri, umetuleta kututeseke. Wengine walifia jangwani, waliokufa jangwani wengine hawajasema kwa sababu ndugu zetu wamefia jangwani, tuahirishe kwenda kwenye ile nchi ya ahadi. Hapana, waliokufa walizikwa, wao wakaendelea na safari. Kwa hiyo mtu anapoanguka, acha yeye anguke, wewe endelea na safari. Anaporudi nyuma, wewe endelea na safari. Anaposema mimi nahama ili kanisa, nenda kuangalia kanisa lingine, wewe endelea na safari. Wanaohama acha wahame, wewe endelea kumwabudu Bwana, endelea kumwomba Bwana, endelea kumtumikia Bwana katika roho na kweli. Usikate tamaa kwa sababu watu wanasema. Unaweza ukaokoka, watu wakaanza maneno maneno, umeenda kwenye kanisa pale kwanza sijui hivi na hivi. Usisikie maneno yao. Sema nimemfuata Yesu, sijafuata jengo wala wingi wa watu, nimemfuata Yesu. Kwa sababu unapookoka kuna watu wanaleta injili tena za Rudisha nyuma. Haitakiwi kusikia injili zao, inatakiwa usonge mbele. Haleluya. Haleluya. Mungu aliponiita watu wakasema ngoja tuone atafika wapi, wakakaa pembeni. Nikasema endeleeni kukaa pembeni, mimi najua Bwana ameniita ili nimtumikie. Walivyokaa pembeni wakaona haitoshi, shetani akainua maadui. Haleluya. Tena maadui akawa wachungaji. Haleluya. Akamwambia mchungaji wangu, hivyo kijana unamfunguliaje kanisani hapo? Kwa nini hapo? Haleluya. Hawajanichangia hata 200. Nimetoa hela yangu yote ni benki, nilikuwa kama na kisaba nimetoa, nimelipia kodi ya eneo. Halafu mwingine anakuja anajiinua inua, kisa ni mchungaji anasema inatakiwa utoke hapo. Haleluya. Unataka ufanye nini? Utoke hapo, mi bado mchanga, ndio naanza uchungaji. Nikaanza kujifikiria, hivi Mungu kweli yupo? Bwana Yesu apewe sana. Hivi kweli Mungu yupo? Nitarajia wachungaji wanitie moyo, waseme mwanangu tunakutia moyo, wao wanakuja kukuhamisha. Haleluya. Bwana Yesu apewe sana. Wanakuja kuzima na kile ambacho Bwana ameweka ndani yako. Haleluya. Wakakusanyana tena, wengine wana makanisa makubwa, ulengo wanihamishe, mimi sina kitu. Ninapoanza ibada nafundisha watoto, nahubiri neno la Mungu, watoto wanafinyana. Inabidi niwaambie nyewe watoto tulieni, mwache kufinyana. Bwana Yesu apewe sana. Haleluya. Unahubiri pengine wanakimbizana, naambia wewe mtoto njoo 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 kaa hapo. Bwana Yesu apewe sana. Upande wa pili wachungaji wanasema tunataka uondoke. Haleluya. Haleluya. Hata kukutia moyo hayupo, wanataka uondoke. Lakini mimi nikamwangalia Bwana aliyeniita akanitia mafuta. Haleluya. Nikasema hatoki mtu hapa. Haleluya. Haleluya. Movie ya pili naendesha ibada, hakuna cha sadaka kwa sababu watoto hawana sadaka. Saa nyingine wananiambia hivi, mchungaji, mbona wewe kanisani kwetu hapa hatutoagi sadaka? Kwa sababu najifikiria hata wakitoa sadaka wanatoa 100 au 200, itanisaidia nini? Bwana Yesu apewe sana. Itanisaidia nini? Kwa naamua kuendesha ibada hivyo hivyo. Haleluya. Na sina kazi, sina mshirika wa kumwambia naomba hata kilo moja ya unga, na sijui nitakula wapi, ila nalala wapi? Kanisani. Haleluya. Bwana Yesu apewe sana. Kwa unaweza kupitia majaribu au changamoto, haitakiwi ukate tamaa. Changamoto iliniandama. Haleluya. Haleluya. Mambo yakawa mazito, maana Mungu amefunga kazi, amesema hapana kufanya kazi. Nikamwambia sasa Mungu, naomba uoneshe ishara kwamba umeniita. Inawezekana hujaniita. Hapo sasa nikamwambia Mungu maneno magumu sasa. Haleluya. Inawezekana hujaniita. Haleluya. Nikamwambia sasa Mungu, hapo usipofanya kitu, kama na hama. Bwana Yesu apewe sana. Naenda kusiko julikana. Mimi hapa nimetunza ushuhuda. Hali ni ngumu, vita imekuwa kubwa. Unajua changamoto nyingi ya wachungaji ni uchumi. Na shetani anajua akishakamata uchumi amekumaliza. Haleluya. Sijui kama mnajua. Bwana Yesu apewe sana. Kwa sababu kuna vitu vingine hautavifanya. Ili kanisa hawajalijenga kwa kunena kwa lugha yandalaba shaka bati kashuka miti kashuka, hapana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sana. Vyombo vya kanisa hamtavipata kwa kunena kwa lugha yondorobo sheke chombo mixer view speaker view. Ingekuwa hivyo mwanangu, si tunaomba. Haleluya. Tunafanya nini? Tunaomba. Nimekuomba siku 60 niko naomba. Hata kijiko cha 200 hakitashuka mwanangu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sana. Haleluya. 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 Na hiyo ndio kazi ya shetani, kukamata nini? Uchumi. Kwa sababu ndio maana hata shetani alivyoenda kujizurisha mbele za Bwana, Bwana akamwambia, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Shetani akaanza, kwani Ayubu anakuabudu bure? Umembariki, umempa mali, mgusa uchumi wake uone kama hajakusaliti. Bwana Yesu apewe sana.
Kwa jaribu la kwanza ni shetani akiamka kwenye uchumi kwanza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Haleluya. Angalie bado imani yako itasimama. Akiona imani yako imesimama kwenye afya, akiona afya imesimama, unafunguliwa na Mungu anakurudishia kila alichochukua shetani kinarudi. Na nataka nikwambie kila shetani ambacho amechukua urudishiwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Kirejee kwa jina la Yesu Kristo hai. Kila ambacho Adamu amekamata kwenye ulimwengu wa roho, nasema kiachiliwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya watu wa Mungu. Somo langu acha liishie hapo. Simama mahala ulipo. Sema, e Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya kongamano hili. Tunaombea kijiji hiki katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Tunaliombea kanisa hili katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. E Bwana, neno lako linasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa utukufu mkuu kuliko wa kwanza. E Bwana, tazama kanisa hili umeliweka mahala hapa kwa ajili ya kusudi. Ninasemesha katika ulimwengu wa roho. Ninaita fedha kwa jina la Yesu. Ninaita watu kwa jina la Yesu ambao wamebeba kusudi la Bwana. Naombea watu wa kijiji hiki. Naombea matajiri kwa masikini. Ninawaita kwa jina la Yesu. Kila uchawi uliowakamata, kila madhabahu zilizowakamata, kila madhabahu zilizowazuia wasije kwenye ibada, hizo madhabahu za kichawi ninazivunja kwa jina la Yesu. Navunja kila uganga na kila uchawi kwa jina la Yesu Kristo. Kila aliyezuiliwa, kila aliyekamatwa, na amuru aachiliwe kwa jina la Yesu. Malango ya uchumi yaliyofungwa, yaliyokamatwa, na amuru yaachiliwe kwa jina la Yesu. Fedha yangu iliyokamatwa, heshima yangu iliyokamatwa kwenye ulimwengu wa roho, heshima yangu iliyozuiliwa kwenye ulimwengu wa roho, kibali changu kilichozuiliwa kwenye ulimwengu wa roho, naita kibali changu kwa jina la Yesu Kristo. Kila mahala waliponikamata, waliponishikilia, walipokamata uchumi, walipokamata biashara, walipokamata ndoa, ninasema achia, ninasema achia. Walipokamata afya, ninasema achia kwa jina la Yesu. Kila aliyenikamata, hii ni saa ya kuachiliwa kwa jina la Yesu Kristo hai. Endelea na maombi, anza kurudisha kila ambavyo adui amekamata, kila cha kwako ambacho kimekamatwa kwenye ulimwengu wa roho, anza kurudisha. Inawezekana wamekamata uchumi, wamekamata ndoa, wamekamata biashara, wameleta magonjwa kwenye maisha yako. Yandarabashaka yondorobosheke yantarapashaka yondorobosheke yantarapashaka yandarabashaka. Omba, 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 omba. Yandarabashaka, omba, omba, omba. Yandarabashaka. Ninarudisha kila adui alichokamata, ninarudisha kila adui alichoshikilia, ninarudisha kwa jina la Yesu, ninarudisha kwa jina la Yesu. Ninavunja madhabahu zao, ninavunja madhabahu zao, kila madhabahu iliyokamata huduma hii, madhabahu iliyokamata kijiji hiki, madhabahu iliyokamata kijiji hiki, ikazuia kanisa lisikue, ikazuia watu wasiongezeke, ikazuia watu wasiokoke. Ninavunja hiyo madhabahu, ninavunja hiyo madhabahu, ninavunja hiyo madhabahu kwa jina la Yesu Kristo. Watu waliokamatwa, waliomilikiwa na mapepo, waliomilikiwa na uchawi, waliomilikiwa na miungu kwenye kijiji hiki wakamilikiwa, watu walio wagonjwa, watu waliofungwa na nguvu za giza na nguvu za kichawi, ninatangaza kufunguliwa kwao. Kila majoka na kila mapepo na kila mashetani yaliyowakamata, ninaamuru sasa kila aliyekamatwa, ninaamuru sasa kila aliyeshikiliwa aachiliwe kwa jina la Yesu, aachiliwe kwa jina la Yesu, aachiliwe kwa jina la Yesu, aachiliwe kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu, hiyo Moto, peleka moto, achilia moto, achilia moto kwenye ulimwengu wa roho, achilia moto juu ya madhabahu zao, hizo madhabahu za uganga, hizo madhabahu za uchawi, hizo madhabahu za uchawi, achilia moto juu ya madhabahu zao, juu ya madhabahu zao. Ongeza imani ya kuachilia moto juu ya vienga vyao, hizo madhabahu zao, ninaachilia moto kwa jina la Yesu, naachilia moto kwa jina la Yesu. Katika ulimwengu wa roho ninatuma moto, ninatuma moto. Huyo mkuu wa anga aliyekamata anga hili, aliyekamata kijiji hiki, ninaachilia moto, ninaachilia moto kwa jina la Yesu Kristo. Watu wa kijiji hiki waliokamatwa na uchawi, waliokamatwa na uganga, waliokamatwa na ushirikina, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninaachilia moto kwenye ulimwengu wa roho. Kila aliyetekwa, kila aliyekamatwa, awe kwenye mapango, awe msituni, awe chini ya miti, awe chini ya dari, kwa jina la Yesu Kristo, kila aliyetekwa tunamkomboa kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu ambazo zimewakamata, kila madhabahu ambazo zimewashikilia, kila madhabahu ambazo zimewamiliki, ambazo zimezuia watu wasiokolewe, kwa jina la Yesu, hizo madhabahu ninazivunja, hizo madhabahu ninaziangusha. Madhabahu iliyokamata uchumi, iliyozuia huduma yako, iliyozuia biashara yako, iliyozuia nyota yako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninatamka ukombozi, natamka ukombozi, natamka ukombozi, natamka ukombozi. Kila aliyefungwa natangaza kufunguliwa kwake katika jina la Yesu Kristo. Yule aliyoko gizani, natangaza nuru ya Bwana kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Nuru ya Bwana ikuangazie wewe ambao uko mateka, uliyekamatwa na madhabahu za kichawi, uliyekamatwa na madhabahu za uganga, uliyekamatwa na madhabahu za giza, nuru ya Kristo ikakuangazie, ikakuangazie, ikakuangazie kwa jina la Yesu Kristo. Yondo robo sheke yandarabashaka riposika yantarapashaka yondo robo sheke yandarabashaka. Tazama Bwana, umeliweka kongamano hili, kuna watu umekusudia kuwafungua, wengine Bwana kuwaponya, wengine Bwana kuwaokoa. Ninaomba Bwana ukaachilie neema, ninaomba Bwana ukaachilie neema. Ninakamata katika ulimwengu wa roho kila uchawi unaofanya kazi kwa siri, ninakamata katika ulimwengu wa roho kila nguvu za giza zinazofanya kazi kwa siri, ninakamata kwenye ulimwengu wa roho kila madhabahu za kichawi zinazofanya kazi kwa siri, ninakamata kwa jina la Yesu. Iwe ni kwenye mitandao, iwe ni mahala hapa, popote pale ninakamata, nikitisha kila roho, nikitisha kila falme, nikitisha kila mamlaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naomba Bwana ukainuliwe hapa, naomba Bwana ukatukuzwe hapa, naomba nione matendo yako makuu Bwana, yale yaliyoko sirini ninaomba Mungu kaanze kuyafunua, yale yaliyojificha naomba Mungu kayaweke wazi. Kila ajenda zinazoendelea kwenye ulimwengu wa roho katika sirini zilizojificha, naomba Bwana kaziweke wazi katika jina la Yesu. Ninaomba malaika wako awe hapa kwa ajili ya kuponya, kwa ajili ya kuokoa, kuwafungua watu waliofungwa. Waachilie neema kwa kila mmoja. Ninaita neema yako ya Bwana ikashuke mahala hapa ndani ya kanisa lako, ndani ya kanisa lako. Uchumi uliofungwa ukafunguliwe, wanahitaji kupona wakapone, wanahitaji kubarikiwa wakabarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Roho Mtakatifu, tunasema asante Roho Mtakatifu. Kama kuna mtu ni mgonjwa huko hapa, sogea hapa mbele. Kama kuna mgonjwa katikati yetu, apite hapa mbele. Kama kuna mtu ambaye umefungwa na nguvu za giza, sogea hapa mbele. Simama hapo hapo. Kama kuna mwingine tena amefungwa na nguvu za giza, mwingine tena, nikiwa naongea na hawa, kama nawe bado una vifungo, sogea hapa mbele. Pengine una vita ya kiroho.
Hamna mwingine huko? Asimama, simameni hapo hapo. Na sasa hivi unasikia maumivu. Mungu atakuponya. Kanisa zima nyosheni mikono huku mbele. Na nyinyi ambao mko hapa sema, e Mungu, naomba unitakase kwa damu yako. Naomba uniponye, unifungue. Yamkini nimekukosea kwa kuwaza mabaya, kufikiria mabaya. Leo ninatengeneza na wewe. E Bwana, ugonjwa nilio nao ni wa kipepo. Naomba Yesu uniponye, unifungue. Haya magonjwa ninayakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho iliyokamata mguu, kila roho iliyokamata tumbo, na iapiza kuanzia saa hii ikaanze kuondoka. Walioniloga, waliotuma magonjwa ili yanipate mimi, e Bwana, yako warudie wao katika jina la Yesu. Naomba Bwana uniponye, unifungue, uniweke huru. Karibu wachungaji, tuwaombea watu. Baba mtakatifu, Mungu uliumba mbingu na nchi, Mungu wewe ni Mungu wa miujiza, wewe ni Mungu mwenye mamlaka, Jehova Shalom. Tazama Bwana, tazama Bwana, tazama Bwana, mguu wako umekamatwa. Ewe pepo uliyekamata mguu, go out, go out, toka, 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 toka. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ewe pepo, toweka.
Simama. Tulia, tulia. Mshikilie. Haya. Mshikilieni hivyo hivyo. Kwa jina la Yesu Kristo. Shetani umeshindwa. Natangaza umeshindwa kwa jina la Yesu. Umetesa maisha yake miaka 3. Sasa umeshindwa. Umeshindwa enyi mapepo. Natangaza mmeshindwa. Na waapiza kwa jina la Yesu Kristo. Na waamuru mumwachie. Mwachie maisha yake kwanza sasa hivi. Mumwachie kwa jina la Yesu. Mumwachie kwa jina la Yesu. Na hesabu 1 hadi 3, mpige kelele mwende. Mpige kelele mwende. Haya, 1, 2, haya 3, pigeni kelele mwende, mwachie maisha yake. Pigeni kelele mwende. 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 Haya, nendeni kwa jina la Yesu hai. Toka uende. Hayaga mwende, hayaga mwende, hayaga mwende. Haya, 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 haya. Haya, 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 haya. Na waapiza na waamuru kwa jina la Yesu Kristo hai. Na amuru mwende.
Toka kwa jina la Yesu.
Mwende kwa jina la Yesu.
Toka!
Mwende kwa jina la Yesu.
Toka!
Mwende kwa jina la Yesu.
Achilia!
Mwende kwa jina la Yesu.
Toka!
Na kufunga we pepo.
Toka!
Tulia.
Toka!
Na kuapiza kwa mamlaka. Tulia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tulia we pepo. Tulia kwa jina la Yesu. Tulia. Tulia. Na kuongeza mapigo ya moto. Na kufyeka miguu. Na kata miguu ya mapepo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Toka!
Kwa jina la Yesu.
Toka!
Toka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ewe makata, ewe subiani, ewe subiani, ewe pepo, ewe jini.
Tunaachilia moto. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu.
Haya, haya, haya. Tunaongeza moto, tunaongeza moto, tunaongeza moto, tunaongeza moto, tunaongeza moto, tunaongeza moto.
Achilia moto wa Yesu. Toka, toka, toka. Achilia, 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 achilia.
Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana unaongezeka, moto wa Bwana unaongezeka.
Tunaachilia moto.
Haya, pigwa, pigwa kwa moto, pigwa kwa moto, teketea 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 kwa moto, pigwa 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 kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ninaongeza moto, ninaongeza moto, ninaongeza moto, ninaongeza moto, ninaongeza moto. Mliyemfunga lazima mfungue, lazima mfungue. Enyi mapepo lazima muondoke, lazima muondoke. Na wapiga, na wapiga kwa jina la Yesu. Pigwa, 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 pigwa. Mrudishe kwa nyuma kule, mrudisheni kwa nyuma huko. Pigwa we pepo. Angalieni wewe mtu simgonge. Pigwa we pepo, pigwa we pepo, pigwa we pepo, pigwa we pepo, pigwa kwa jina Yesu, pigwa kwa jina la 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 Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pigwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na amuru kila mizimu, kila miungu iliyomfunga imwachilie kwanza sasa,
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
imwachilie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo.
Tunamkomboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kombolewa, kombolewa, kombolewa
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ninaua, na ua kila uchawi, na ua kila pepo, na wahukumu kifo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho zote mbaya tunavunja kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mtoke kwa jina la Yesu. Mchague kuwanyonga au kwenda, chagueni moja.
Napiga na kuharibu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Maana mamlaka ninayo ya kuwanyonga au kutoka, chagueni moja. Na hesabu mara ya mwisho hadi 3 muwe mmeondoka. Haya, 1, 2, 3, haya, mwende.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Mwende, mwachie maisha yake. Mwende kwamba amewatuma.
Toka!
Mwende kwa jina la Yesu.
Achia!
Nenda, msirudi tena.
Kwa jina la Yesu.
Haya, nendeni.
Kwa jina la Yesu.
Nendeni.
Kwa jina la Yesu.
Sikia, msipoenda tunawaua, tunawanyonga kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kila aina ya mateso.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ewe pepo, ewe pepo, chagua kufa au kwenda, chagua moja.
Chagua moja. Unataka kufa? Unataka nini? Unataka kwenda? Tukunyonge? Tukunyonge? Haya, nenda kwa hiari yako. Haya, toka uende. Toka uende mwachie. Toka! Toka uende. Toka uende uachie maisha yake. Kwanza sasa hii. Nenda! Toka uende kwa jina la Yesu Kristo. Umwachie, usirudi tena kwa jina la Yesu. Haya, nenda. Nenda uachie maisha yake. Nenda. Nenda umwachie. Nenda kuzimu. Nenda. Nenda.
Achilia kwa jina la Yesu.
Nenda.
Kwa jina la Yesu.
Nenda.
Kwa jina la Yesu.
Nenda. Nenda.
Kwa jina la Yesu.
Nenda. Haya, nenda. Haya, nenda. Haya, nenda. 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 Nenda kwa jina la Yesu. Nenda, haya, nenda. Nenda huko. Hawendi. Tunakuhukumu kifo sasa.
Kwa jina la Yesu.
Tunakunyonga. Tunakunyonga sasa. Tunakunyonga sasa. Tunakunyonga sasa. Ninakunyonga sasa. Kwa jina la Yesu Kristo. Ninakufyeka kwa upanga. Nguvu zako zote nazimaliza kwanza sasa hii. Nazimaliza nguvu zote mlizo nazo. Naziua na kuziharibu kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo hai. Anaitwa nani jina? Meki. Bado yamemkamata ufahamu. Kwa jina la Yesu. Haya. Haya. Mumwachie. Mumwachie. Acheni ufahamu. Acheni akili. Kokote mlikoiba ufahamu kaukamata. Ninasema mumwachilie sasa. Mumwachilie kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuita, umesema unaitwa nani? Nakuita Meki kwanza sasa, na kutoa katika ulimwengu wa roho na kurudisha kwenye ulimwengu wa mwili kwa jina la Yesu Kristo. Ufahamu wako na urudisha sasa, na achilia nuru ya Kristo ikaangaze ndani ya moyo wako. Na vunja kila makao ya kipepo, maagano ya kuzimu, na yavunja na kuyabomoa kwa damu ya Yesu. Na achilia damu ya Yesu ikanene mema kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo hai. Asimama. Haya. Umesema naitwa Meki. Wewe Meki. Meki. Unasikiaje mguu sasa hivi? Unajisikia nafuu? Umeokoka? Unasaliaga wapi? Ana wiki moja. Kwa hiyo uendelee kuhudhuria, Mungu atakufungua sawa? Kufikia Jumapili utakuwa umekaa sawa. Na usimame, kuna nguvu za giza zinakufuatilia. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bwana makofi na vigeregere. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Basi kufikia muda huu tumefikia mwisho wetu wa ibada. Mungu wetu awabariki wote mliohudhuria katika ibada au katika kongamano hili, na Mungu aendelee kuwapigania na aendelee kuwafungua kilitwako leo. Bwana Yesu asifiwe. Basi wewe ulioweza kufika, yamkini usije ukaondoke kama umefika una sadaka yako unatoa na ulikuwa nayo, usiende nayo. Leta sadaka, si tushukuru tumalize ibada hii. Kama umefika una sadaka, ni vyema tukujulishe. Kama umefika una sadaka, karibu utoe sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliyechelewa, kama una sadaka, basi Mungu akubariki unapoitoa sadaka. Maana umefika kwenye madhabahu, usirudi na sadaka hiyo uliiandaa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi niwatangazie, kesho tutakuwepo tena mahali hapa saa 9. Tutaanza na kongamano letu, tutaendelea nalo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu akubariki, endelea kuhudhuria, Mungu atakutia nguvu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nimlete mchungaji Christina ajitambulishe kutoka kanisa la Nazareti ili msiomfahamu mfahamu. Karibu pastor.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Basi tupungiane mikono hivi hewani. Mungu awabariki sana. Tulioongozana nao hapo jamani, usimama muwasalimie kanisa wale wa Nazareti. Mungu awabariki kabisa. Wengine wameenda wanakwaya. Unajua mwanakwaya anapenda kurukaruka. Ameona kama amechelewa. Kesho muwai. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana mchungaji. Mungu awabariki sana viongozi wangu, mkubwa wangu. Haleluya. Unajua anaweza akawa ukamwona mdogo kumbe mkubwa kule juu kwenye cheo. Haleluya. Mungu awabariki sana. Haleluya. Basi naitwa mchungaji Christina Boke, kanisa la Nazareti, ni jirani yenu hapo hivi. Haleluya. Tunawapenda. Tumechelewa kidogo, tulikuwa na huduma kanisani. Huyu mpendwa ameokoka wakati tuna mkutano hapo. Alikuwa na vita wiki nzima, akafunguliwa. Yani anafunguliwa baadaye vinarudi. Funguliwa hivyo anasikia ni mzima, kesho anaanza moja. Sasa nahitaji tu tukutane private au na watumishi wa Mungu hapa. Sisi ni zaidi ya madokta. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu labda tunaweza kumsaidia. Haleluya. Basi Mungu awabariki sana. Mimi sina mengi bali niwakaribishe kwamba kesho mje, kuna chakula kitamu sana hapa. Mchungaji amekibeba kutoka mbali mpaka hapa. Mungu awabariki.
Amina. Mungu wetu akubariki. Ombe kwa ajili ya kuahirisha ibada yetu. Simama tumuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu wetu ninakuinua Bwana. Bariki watoto wako waliokuwa mbele zako, wainue, watakase, walinde, watangulie kokote waendako. Navunja roho za giza, mipango ya shetani yote ikanyamaze kimya. Natangaza uweza wako juu yao, natangaza uponyaji, natangaza utukufu wako, natangaza kuinuliwa kwao. Sante kwa kuwa Mungu na kwenda kutenda. Inua mtumishi wako, neno lile alilolisikia Bwana likawaimarishe, likawatengeneze, likawainue Bwana, ukaonekane kilitwako leo. Tunakushukuru Bwana, maana wewe ni mwaminifu. Pokea sifa na utukufu kupitia jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Wote tuseme amina. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Haleluya! Mungu wetu awabariki.